Salimia wote. Hata watumishi sijawasalimia, nimewabariki.
Amen. Amen.
Tumshukuru Mungu, tumtukuze sana. Simama, simama tu. Piga makofi kumshukuru Mungu.
Haleluya. Pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, maana wastahili. Pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, pokea sifa Baba, maana wastahili. Pokea sifa Baba, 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 pokea sifa Mungu, pokea sifa Mungu, pokea sifa Mungu, na wastahili. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Baba, pokea sifa Baba, maana wastahili. Wewe umepanda mbingu na nchi, pokea sifa, maana wastahili.
Haleluya, haleluya. Mwambie Mungu asante. Unaposhukuru unafungua mengine na mengine na mengine. Na bado tutaendelea kumshukuru Mungu, kumshukuru. Maana maadui zetu walisema hatufiki popote. Hilo sio pigo.
Pigo.
Shetani alisema hata kaa avuke, hajapigwa.
Pigo.
Peupe peupe. Nataka umuelewe Mungu alivyo wewe. Anawaachia maadui ili wewe mjue Mungu, alafu wao wapige nyama chini, usonge mbele, wabaki hivi. Kwa utakatifu twakusujudu, twakutukuza Mungu, tumeona ukuu wako. Holy, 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 holy Jesus, holy, holy God, holy, holy, Holy Spirit, holy, holy, for you are worthy. Holy, for you are anointed. Baba, ninakushukuru, asante, pokea sifa na utukufu. Ninaomba upako wako utawale kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kila nguvu za matandao ya shetani kuwazuia kwenye anga kwa jina la Yesu. Ninalipua, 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 ninalipua. Moto shuka, moto, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu.
Yes.
Utukufu kurudie Mungu. Amen.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha 14 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Haleluya.
Amen. Nami nitasoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13 hadi ule wa 18. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
13 mpaka 18.
Mkiniomba neno lolote Langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumwamini, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si neno geni hili. Haleluya.
Amen.
Leo ninakwenda kufundisha ufunuo ambao hakuna mwanadamu yote dunia hii anaujua. Haleluya.
Amen.
Kama nilivyokwisha kuambia, Mungu alinifundisha kwa miaka 3. Bado sijafundisha, lakini ngoja niwafundishe mambo mengine tena. Ni wakati ili shetani azidi kuaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha somo, je, unasaidiwa na roho msaidizi wa Yesu au unaongozwa na roho msaidizi wa shetani? Wengine wanashangaa, kumbe kuna msaidizi tena, roho msaidizi wa shetani. Nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika somo hili, haleluya.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya kutokujua na kuongozwa na msaidizi ambaye si Yesu alimtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wakati anaondoka anawaambia wale mitume wake, nitawatumia msaidizi atawaongoza. Haleluya.
Amen.
Na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Hapa duniani hana sura yoyote wala umbo lolote. Haleluya.
Amen.
Sasa huyo msaidizi anafuatilia yale yale ambayo ameagizwa na Yesu sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia baada ya hapo hapo shetani na yeye akatuma roho msaidizi wa shetani au kupitia mpinga Kristo. Nitataka nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiingereza kijatoka mdomoni kitatoka, nafikiri liko Ulaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu alipotumwa alikuja kuliongoza kanisa, maana anajua Yesu alipo ili atawapeleka wapi? Kule kule. Lakini na shetani akatuma tena roho msaidizi kuliongoza kanisa, ambaye anawapeleka kule kule alipotoka kwa baba yake, ambaye ni nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wengi sana tuliongozwa na roho huyo msaidizi wa shetani pasipo kujua, na wengine kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikufundishe kwa sababu wengi nimekuta nilipokuwa nikiomba wameongozwa na hizo roho, kwa hiyo wana mabalansi ya roho msaidizi wa shetani. Umesikia?
Amen.
Nitakufundisha utaelewa, nataka yang'oke. Sasa Roho Mtakatifu anashindwa kukaa ndani yako kwa sababu Mungu ni mwenye haki, na yule roho mchafu na wewe kuna mambo ulimwambia kuombee, kwa hiyo na yeye ameyashikilia. Umesikia?
Amen.
Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu yeye atatuombea pasipo kujua, au sio?
Amen.
Lakini sasa huyu Roho Mtakatifu, watu kusoma Biblia, akaja huyu Roho Mtakatifu, roho mchafu huyu, roho msaidizi wa shetani. Lakini Biblia haijaandikwa, ilifundishwa mbinguni mafunuo na kueleza. Hakuna dunia nzima anayejua haya. Wewe atakusaidia, na shetani leo anaenda kupata kichapo kwa sababu siri anazidi kuvuliwa suruali, kuwa uchi, kuwa uchi, kuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliambiwa kwamba na kufundisha kwa wepesi, Roho Mtakatifu atatuombea. Sawa sawa.
Amen.
Yakaja mafunuo, mwambie Petro akuombee, au sio?
Amen.
Mwambie Maria akuombee. Biblia imemtaja.
Hapana.
Aha. Sasa nikuulize, yeye ni mwanadamu, umeelewa? Uliongozwa na msaidizi yupi?
Na shetani.
Umeelewa? Na bado mpaka sasa hivi watu wanaongozwa na roho mchafu. Unaomba Musa akuombee. Yesu alituma Musa akuombee?
Hapana.
Alituma Roho Sasa usiseme tunamtaja Roho Mtakatifu alafu baadaye kuna kona.
Mtakatifu.
Umesikia? Matokeo yake wewe hutakwenda mbinguni na Yesu anarudi. Roho Mtakatifu anajua yeye atakupeleka wapi. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unaenda hivyo umeshachukuliwa na roho mchafu.
Siku moja nilikuwa mbinguni, Maria, ni miaka 3. Mimi ni mwanadamu, kwa nini wanadamu wananiomba mimi? Mimi namsujudia Mungu wangu na mimi namuona. Au nikuulize, soma Biblia, tulitumie hawa tuombee. Sasa umeelewa? Msaidizi wa nani?
Wa shetani.
Dunia nzima haijapokea asilimia kubwa.
Imepokea.
Hawa wanaenda wapi?
Kwa shetani.
Utapinga 98% haijatekwa na shetani.
Imetekwa.
Ni wakati wa kutoka huko waje kwa Roho Mtakatifu wa kweli.
Amen.
Lakini hawajui. Lakini wako wanaojua wanakwenda kwa baba yao. Na mimi sitaona aibu. Mungu amenipa nguvu ya kusema ukweli. Umesikia?
Amen.
Ninajua wanaloga na kuloga, alogeki mtu hapa. Wamloge Mungu, amloge Yesu.
Amen.
Hiyo yote inaachiwa ili wajione wao ni mbwembwe feki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata Yesu alikuwa analogwa. Unajua hiyo? Haya, alikuwa analogwa na dunda tu. Kwa hiyo hata mtumishi kwa analogwa, wewe ukiwa na Yesu wewe dunda tu, hamna kitu.
Amen.
Vita vilikuwepo toka zamani, hata kina Yesu walikutana nao, kina Paulo, kina Musa, walikuwa kuwa logwi, lakini wanadunda na Yesu, si ndio?
Amen.
Vitaendelea hivyo, lakini sisi tunashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Yuko Roho Mtakatifu ambaye anatuombea sisi pasipo kujua na kutuongoza. Sasa wengine hawanaongozwa na Roho msaidizi wa shetani. Unapiga magoti unasema Petro niombee. Kweli mwanadamu wewe, soma Biblia. Yesu alituma Petro akuombee, alituma Musa, alituma mama yake.
Hapana.
He. Umeelewa?
Ndio.
Utakayechukia chukia, lakini umepona.
Amen.
Muulize huyu anayekufundisha Biblia ilimtuma huyu atuombee. Sasa akapigwa pembeni Roho Mtakatifu asifuatwe, watu wakachomekewa mchomeko. Huo mchomeko umewachomeka watu unaopeleka kuzimu. Wanatakiwa watoke huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, akaondolewa Roho Mtakatifu, kaingizwa roho msaidizi wa shetani. Biblia inasema yeye hutuombea pasipo sisi kujua, au sio?
Ndio.
Anajua tunahitaji nini, anajua anatuongoza nini. Aha, akapigwa Roho Mtakatifu pembeni, akaingia yule msaidizi wa shetani. Wakachukua zile kamba zile sasa za kukaa shingoni, zinaitwa tasbihi zile. Nasema wazi kabisa, maana ni wazi, mimi nasema kweli.
Amen.
Yesu hakutuma tasbihi tuombe hapa mpaka hapa.
Amen.
Ah, yuko Roho Mtakatifu, wala haonekani. Unashangaa, habari ndio hiyo. Mimi ni mtu wa Mungu, I am a man of God.
Amen.
Nazungumza kile Mungu ananiambia.
Amen.
Roho Mtakatifu ainuliwe juu.
Amen.
Kama ni kufa nife, lakini sifi, nitasema kweli.
Amen.
Mungu ainuliwe juu juu. Sasa watu wakarudi kwenye kamba za shingoni, unasali mpaka hapa. Roho Mtakatifu, unaona msaidizi wa shetani huyo. Umesikia?
Amen.
Tupa! Hiyo kamba iwezi kukuombea ukiwa unaenda wapi. Sasa wao wanaongozwa na roho msaidizi wa shetani, lakini Biblia inaandika, nimekupa haya mafunuo, hakuna dunia nzima anayejua. Wewe umeyajua, au sio?
Amen.
Ehe, unasali mpaka hapa. Roho Mtakatifu kawekwa pembeni, yule msaidizi unatumiwa na Yesu ambaye yeye hatumii vyombo, hatumii miti. Tunaambiwa tuombe katika roho. Wewe unaomba titi titi, unazunguka, unashikashika, unahesabu, unahesabu. Hehe, ndio msaidizi huyo mwingine wa shetani. Hujamshika, hajakuongoza, hajakupoteza. Mataifa wamepotezwa hivyo. Nyingine taning'inizwa mpaka kwenye magari. Hey, Roho Mtakatifu ananing'inizwa kama ndege. Ni nafsi mojawapo ya Mungu katika nafsi tatu. Yeye ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hafananishwi na chochote. Ndivyo watu wamepotezwa. Haleluya.
Amen.
Amenituma kwa mataifa yote niwaambie ukweli. Usikie na ubadilike.
Amen.
Unayetaka kwenda mbinguni na kuambia hiyo tasbihi itakuangamiza. Huyo sio Roho Mtakatifu, ni msaidizi wa shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahesabu hii kamba mpaka hapa.
Amen.
Biblia inasema Roho Mtakatifu Yesu akatumwa, hata aliposhukia wale mitume haikuonekana kamba, ilikuja nguvu nguvu, au sio? Hata leo unakwenda kuomba mjaze nguvu nguvu.
Amen. Amen.
Na wale wenye masalia ya ile majamaa mengine, toka toka. Umeshajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata siku moja ukikuta mtumishi Anachangisha pesa ili akuombee huyu, hana Roho Mtakatifu wa Mungu. Yuko msaidizi wa shetani, maana wao ni masikini. Hata kama ni kwenye redio nakwambia, anakaa nakwambia Mungu atakubariki. Msaidizi wa Mungu anafuata neno la Mungu. Nimekupa bure, toa bure. Huyu anakuambia Mungu anataka pesa yako, anataka mahindi yako.
Amen.
Huyo ni njaa tupu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona kimya? Umegonga. Soma Bwana. Soma Bwana.
Amen.
Sasa kama Roho Mtakatifu watu waongezwe na yeye wataenda mbingu gani jamani?
Hakuna
Mmeelewa sasa? Utaimba tunamwimbia Roho Mtakatifu, soma kwenye Biblia, alituma tasbihi.
hakutuma.
Imetoka wapi? Kwenye Biblia ipo? Yeye anajua njia zako za wewe kuomba. Haya, katumia msaidizi wa shetani, unaanza kujipangia kimafundo fundo, ti vigoloni. Si uchawi sasa hii? Unajua imani zinakufa. Ndio maana sasa unakaa unanyongwa nayo. Weka na Roho Mtakatifu, shetani alipiti mbele yako.
Amen.
Sasa kama ulivaa leo tunaomba yatoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu msaidizi na yeye mwingine ndio kaja kuleta ubatizo wa vikombe. Ehe, ubatizo wa visima. Ehe, unasikia? Ha, neno la Mungu linasema libadilishe. Iweje Roho Mtakatifu abadilishe? Sasa mnaelewa?
Amen.
Msaidizi wa shetani ndio amelikamata kanisa 90%. Yaani kila mahali dunia nzima. Na watu hawaendi mbinguni, mtaongoza sala ya toba feki. Sasa watu wanakata tamaa, ndio maana watu waliokoka wamekauka, wengi wamesinya, yani hamna amani. Hapa iko amani katika jina la Yesu.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Neno lake ni kweli, na ningekuambia lazima liwe kweli litokee kwako. Usiangalie mashida ulionayo. Yuko yeye atakuombea, ataondoa yote.
Amen.
Haya, kapewa msalaba ndio ukuombee. Ndio Roho Mtakatifu. Msalaba wa Yesu. Nani kakwambia kuna msalaba wa Yesu? Kwanza yule ya kuuliwa nao yeye, hata wengine walishauliwa. Umesikia?
Amen.
Nimefika Ulaya, Canada, nikasikia kanisa la wokovu wanasema mfunguliwe kwa nguvu ya msalaba. Nikasema my God, nguvu ya laana. Baadaye nikamwambia siti hapa pastor, hii na hii haifai. Oh, hawajui, wamefundishwa uongo umewashikilia. Mtu anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia watu wanapopotea. Wanampenda Mungu lakini wanapotezwa. Wengi wameongozwa na msaidizi wa shetani. Na kuambia kabisa, hapa ni mahali patakatifu, si mahali pa show. Mtumishi kuja hapa kusema wanaotaka kunigaia hela waje hapa. Huyo anaongozwa na roho msaidizi wa shetani.
Amen.
Hapa ni mahali patakatifu kusema neno lake, watu mbarikiwe.
Amen.
Umesikia? Kwa hiyo unapokuja hapa lazima ubarikiwe.
Amen.
Na anayesimama na wewe ninakwambia leo nakwenda kuharibu haribu haribu.
Amen.
Umesikia? Nataka ubadilike, nataka uinuke, ndio kiu yangu na furaha yangu. Sawa sawa.
Amen.
Mungu azidi kukutengeneza, na wengine Mungu anataka kuwanyanyua sana, lakini mioyo bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wanatakiwa wakalipwa hata mamilioni makazini, lakini Mungu anakuangalia ili atakupeleka pale, lakini kamoyo bado kanachelewa. Tengeneza moyo wako Bwana, maana Mungu hataki kubariki alafu ukaharibika.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Mimi dunia initishi, mali hazinitishi. Walinisema mimi ni mjinga, sichangishwa. Huyu babangu ni tajiri, baba yao huyo ni msaidizi wa shetani.
Amen.
Lazima bendera ya Yesu inyanyuke juu.
Amen.
Sasa wengi wanadanganywa. Hata shetani ana miujiza, utambua ninaona unatajiwa mpaka jina, uko hivi hivi. Haleluya. Kwenye mganga onu, roho ni ile ile. Roho ni ile.
Ile ile.
Kwenye utendaji wa neno haifanyi kazi. Umesikia?
Amen.
Ni kurubuni watu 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 watu. Hapana. Roho msaidizi wa shetani. Yesu akasema nitawatumia msaidizi. Na shetani kwenye Biblia yake nitawatumia msaidizi. Kama ulikuwa hujui uelewe, ndiyo Msaidizi mpinga Kristo. Injili ya uongo ndipo hapo inapotoka. Mafundisho ya uongo ndipo yanapotoka. Na yametawala dunia nzima, yamekuwa yana nguvu. Sasa ni wakati ya kupinduka. Na kuanzia sasa yanapinduka.
Amen. Amen.
Ndio maana mtu anasema shetani nakukemea kwa jina la Yesu. Unachekwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtaenda kanisani sana, mnabatizwa kwa kusema tunakufungisha ndoa kwa jina la Mungu Baba. Wapi wewe? Kwenye Biblia haipo. Hii ndio katiba ya Mwenyezi Mungu. Katiba gani umechukua? Kibinadamu ukivunja katiba unashtakiwa. Umesikia? Sasa ni kusimama imara. Umetoa sadaka zako, umenenea sana, lakini ulitoa mahali ambapo kuna roho msaidizi wa shetani. Akasikiliza yale uliyoyazungumza, akayashika, akayazuia, akasema ni jinga hili. Wataachia ise.
Amen.
Wataachia katika jina la Yesu.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Unajua ukimwambia shetani siri zako asijui ndio anazifunga. Umesikia?
Amen.
Umeenda kanisani, ndoa nyingi zimeharibika. Baba, katika jina la Yesu muangalie mume wangu, muangalie mke wangu, muangalie watoto wangu. Shetani yuko kwenye roho, yule msaidizi wake anakusikiliza na yeye anakuambia baba amesema mtoto wake ana shida. Wanamchukua, wanamharibu. Mnabaki kusema ni nini hii, tumechanganyikiwa. Yuko wapi Roho Mtakatifu wa kweli? Yeye ni kweli, neno lake ni kweli. Sasa napozungumza, kama unajiona unavyo vibalance, wewe nyoosha mkono huko. Nyoosha mkono, Mungu akuangalie mwenyewe. Kuna vitu unaokuwa unakasirika, unajiona kama wewe hufai mbele za Mwenyezi Mungu. Umesikia?
Amen.
Shusha mkono, Bwana atakusafisha.
Amen.
Kama ilivyo iko siku ya Pentekoste, yuko siku ya Pentekoste ile tunasema siku ya Pentekoste. Haleluya. Aha, wako ambao wanampokea Roho wa kweli wa Mungu na wako wengine wanapokea msaidizi wa shetani. Na alitawala muda mrefu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuendeleza kazi ya Mungu ya kweli. Lakini kweli iko wapi? Si uongo umezidi uongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo na yeye anafanya kazi ya kuvuna watu wengi kuwapeleka kwa shetani. Sasa hivi Roho Mtakatifu aliyetumwa na Bwana Yesu, haleluya, akakataliwa, dunia imemkataa.
Amen.
Bwana Biblia inasema katika mstari ule wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Sasa umeelewa?
Amen.
Ni Roho wa kweli. Ni kweli kama neno la Mungu lilivyo, haijapindishwa. Ulimwengu hauwezi kumpokea, bali sasa kwa nafasi hiyo wamempokea yule msaidizi wa uongo, hawamtaki. Ukimwambia mtu acha pombe, atakwambia hey, mjinga nini? Acha kuabudu sanamu, mjinga nini? Sasa usishangae wamekuwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ilivyo Mungu ana nabii na shetani ana nabii wake, mchungaji hivyo hivyo utawajuaje? Kwa matendo yao.
Yeah.
Nimekuta vilio Canada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wana wa Mungu wanachunwa. Unajua kuchunwa kunyang'anywa mali. Na watu si watumishi wa Mungu, wala Mungu hawajui. Sasa utasema mtu anasema ni mtumishi, kumbe ni mtumishi anayeongozwa na msaidizi mwingine. Na wamevuna watu wengi, lakini watu hawaelewi. Redio zitahubiri sana, TV zitahubiri sana, lakini chunguza, ni roho msaidizi wa Mungu anamuongoza huyu au ni nini? Usitishwe, mtu ataruka. Nakwambia, nimemkuta mama mmoja ananena haswa, lakini kumwekea mkono ni mapepo yaliyotoka ile mbaya. Na alikuwa akimtafuta Yesu siku nyingi, anaangalia kwenye YouTube, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakuta tena kule kuna mafuta ya anointing nyingine yamechanganywa sijui na nini, alafu yakaandikwa Yerusalemu. My God, kuyashika hivi ni mapepo. Mmoja aliyekuja nao mengi niyaombee, aliyatupa ili tu utekwe. Haya mafuta ya anointing hayachanganye ni vile vile kama Biblia. Mara imewekwa mdarasini, mara sio imewekwa nini, ikaandikwa jina la Yerusalemu, alafu na alama za kishetani. Hawajui, wanajipaka, yani ndio wanafungwa kabisa. Na bei wanauziwa, ukiambiwa utakimbia. Roho Mtakatifu si mlanguzi. Umesikia?
Amen.
Sasa angalia wewe, mahali umeteseka, ni yeye msaidizi kweli anakuongoza kusaidie? Anakuongoza kusaidia yeye. Sasa umerudisha mawazo yako kwenye tasbihi. Nisaidie mpaka hapa. Ha? Petro ni Roho Mtakatifu, Musa ni mtakatifu.
Hapana. Hapana.
Sasa where are we going? Hao wenyewe waliongozwa wakafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwaje? Utaambiwa umezikwa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, lakini yuko msaidizi mwingine anakushikilia. Watu wengi wanakata roho, sawa, wanakata roho, roho msaidizi wa shetani. Twende zetu Bwana, let's go. Nilikuongoza siku zote. Si nimewafundisha yuko Yesu wa uongo, na yeye alituma msaidizi wake, ametawala. Ndio maana injili imechafuka. Imefanyaje?
Imechafuka.
Badala ya kuja kupokea amani, unapokea kilio. Wewe unakuja kwa Roho Mtakatifu hapa akusikilize shida zako. Wewe sasa ndio unakuta mtumishi shida, amejaa shida. Tunaomba viti. Wangapi wanataka kutoa viti hapa? Mtumishi tunatakiwa tumtafutie suti. Roho Mtakatifu anasema wa kwangu mimi ninamuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa, tulia. Acha moto upite huko. Moto uendelee kuchoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnadanganywa. Wamama, weka hela yako mfukoni wewe baba, wewe namna gani wewe? Ukiambiwa rika bobobo, kwani hapo ni Roho Mtakatifu, si fix tu.
Amen.
Na wana tekniki. Anaweza kuambia ha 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 ha. Bwana ameniona. My friend, ni wallet inatakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe wajinga. Roho Mtakatifu yeye si mbabaishaji, si msumbufu. Huwezi kuja kanisani hapa kupangiwa madeni tu. Wewe unatoa ngapi? Wewe ni wa bilioni wewe. Unasema kweli baba nibariki, umeliwa. Unawekewa kelele, pepo kelele.
Amen.
Unasema ni kweli mtumishi ameniona kiwango changu. Unaenda unakopa, unatafuta kabisa, Bwana ameniwezesha mwaminifu. Mwi mtakufa katika jina la Yesu.
Amen.
Sawa? Sasa ndio maana wataki injili ya kweli Hebron ikikaa Arusha hapa, watu wanafunguka funguka funguka. Hujaelewa?
Amen.
Haondoki mtu aliniweka Yesu hapa, aliniweka Mungu hapa.
Amen.
Tena sasa wamechelewa. Nilikuwa mwenyewe, sasa tuko maelfu.
Amen.
Naweza nikalala tu mnaniombea, au sio?
Amen.
Simefanana na baba yetu.
Amen.
Mtoto wa Yesu ni wa silali, nakwambia tu mimi silali wala sikoromi.
Yes.
Jicho liko lazima injili iende mbele.
Amen.
Huyu msaidizi wa shetani amewateka wengi. Umesikia? Mtaponywa kwa nguvu ya msalaba. Wewe, nguvu ya msalaba, nguvu ya matatizo. Na wataandika na vitabu, wanaenda kwa baba yao, anawaambia msaidizi huyu mkafundishe hivi na hivi, vimepotelewa. Na kuna vitabu vinasema nguvu ya msalaba inakuponya, msalaba ukupeleke popote. Umesikia?
Amen.
Yesu mwenyewe alipozikwa kuwekewa msalaba, ilipofika Ethiopia, Nani mtume gani aliuliwa Ethiopia? I'm sorry. Nilipofika pale, Mungu akanikasikia sauti ya Mungu, hapa walimuua mtumishi wangu mtume fulani. Nikaangalia kwenye ndege, ilikuwa upande mwingine. Sasa ilipogeuka sikuona hivi, nikamtukuza Mungu.
Amen.
Ni mifupa tu iko hapo, lakini yeye yuko wapi?
Mbinguni.
Mtume nani? Huyu hapa. Na nilipokuwa nikiangalia, yani ikaonyeshwa mpaka mahali mifupa yake ilipo, nikawa natetemeka ukuu wa Mungu. Ni miaka mingapi? Ukihitaji nitakupeleka, nitakuonyesha ni wapi kafukua. Na huyu ni wale wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda kutia moyo. Ni kweli kweli. Mbona mnaogopa jamani? Kipara vipi baba? Siogope bwana, sawa sawa, bado saa maombi inakuja. Haleluya. Sitaki mnyanyasike. Hata Tanzania sitaki nyanyasike.
Amen. Amen.
Iwe ni viongozi sitaki wanyanyasike.
Amen.
Mitaa sitaki nyanyasike.
Amen.
Mungu akisimama na kuambia hapa Tanzania Mungu yupo, ndio maana hakuna vita.
Amen.
Mungu pale
Amen.
Tanzania kutakuwa na vita, nimewaambia. Hata kuzaliwa.
Amen.
Niliwaambia kuhusu uchaguzi, hamna bunduki, hamjaona?
Amen.
Na mengine zaidi eh? Sasa namna gani? Si nabii yuko?
Yupo.
Mungu si yuko hapa?
Yupo.
Mungu amepause. Sasa na Tanzania waendelee kumtukuza Mungu.
Amen.
Wakienda kinyume na Mungu, Mungu ananyanyua mguu. Akinyanyua ndio inakuwa mbaya. Haitakuwa hivyo katika jina.
Amen.
Na shetani anaimezea mate. Niliwaambia hata rais atakuwa ni mfano wa kuigwa. Hamuoni?
Unaona?
Aya. Sikuambia, mimi sina chama. Sina chama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wiki tatu nilikuwa naongea na Mungu. Na hata nikiwa Canada si tarehe 9 hivi, nilikuwa naongea Tanzania. Mungu akawa ananiambia habari hata uchaguzi ujao utakaokuwepo. Hakuna rais mwingine, ni huyu tu atapita.
Amen.
Watu wakagombea ubunge tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakagombea ubunge tu. Yeye ndo kaniambia usijisumbue, nimesema.
Amen.
Kinywa cha nabii, kinywa cha Mungu imekuwa kwambia.
Amen.
Lazima aniambie kwanza. Sasa watu wakawa na upenzi wa vyama vyama. Kwa sababu wengine kuna roho msaidizi wa uongo akasemaga na uongo, usimkasikia. Tutajiua. Ehe, aliwadanganya.
Wadanganya.
Wa ukweli akasema hapa mshono ni hivyo, akasema kajinga kale haijatokea.
Imetokea.
Nani kweli? Nani mkweli? Wakatabiri, wakapanda na ndege tu tu tu, wamepaniki. Nimesema imekuwaje? Roho msaidizi sasa wa shetani tunamnyonga.
Imekuwa.
Tunamnyonga.
Amen.
Ni wakati wa Roho Mtakatifu kutamba.
Amen.
Atambe kwenye maisha yako.
Amen.
Pokea.
Amen.
Ndio maana umaskini umekutawala. Nataka yani Roho Mtakatifu awaombee haswa. Na wewe utubu kabisa, maana ukijua ukaanza kubusu mbao. Wewe. Ye. Tukafundishwa uongo. Umesikia? Nawaeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtolea Mungu ukipenda, usitengenezewe mazingira kiasi na level. Wa class A, wengine nasikia kuna watu wanaitwa kanisani diamond, wengine gold, wengine mtaitwa sulfur na salt. Hayo ni matusi hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtumishi aongoze na Roho Mtakatifu. Sawa sawa.
Amen.
Ni roho msaidizi wa shetani.
Na mnaingia mnakuwa wajinga, mnaongozwa hivyo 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 hivyo. Nasema huyu ametekwa, imekuwaje? Yaani yule roho amemshiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umeelewa?
Amen.
Unakuja nyumba ya Mungu bure. Nini?
Bure.
Nimekupa bure, toa.
Bure.
Msaidizi utasikia tuma 100,000, tutasaini namba yako, alafu utapewa kuponi, utaingia upande utakutana na askari mwizi huyu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakutabiria baraka za miaka 3. Umeenda kuangalia msaidizi wa shetani huyo. Ni wakati wa kuwamaliza katika jina la Yesu, kwa ajili ya maombi.
Amen.
Ndio maana nchi inalaaniwa, mambo yaendi sasa yatakwenda katika jina la Yesu.
Amen.
Umepona?
Amen.
Umemjua roho msaidizi wa shetani? Aha, akamtuma na yeye anazaa makanisa, anazaa watumishi, wengine watavaa kofia, wengine wataingia na rungu, wengine wanakula majani kama ng'ombe, wengine watatoa mawe watu huku. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo roho msaidizi wa shetani, wengine sasa watajiita wao ni Mungu. Hujasikia?
Nimesikia.
Haya, huyo huyo sasa atawapa mavazi ya kuvaa na fulani tu kama uniform za kulalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, niwaambie wanangu, nimejua uzuri, mimi napenda kuvaa nguo zote. Haleluya.
Amen.
Kwenda Ulaya mimi sioni watu wanavaa suti. Nikamshukuru Mungu nina vijinsi vyangu nikadunda nayo.
Amen.
Mvae suti lakini. Haleluya.
Amen.
Baridi utapaka tai unapita wapi? Kwanza ukikaa imeingia huku. Utakuwa na nimonia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niombe yako mengi Bwana. Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana. Tumtoe roho uchafu. Nani alikwisha kuongozwa na huyo roho? Mungu anakuangalia wewe. Sasa ni mambo mangapi ulimwambia? Ulimtolea sadaka mara ngapi?
Nyingi.
Ulimwimbia nyimbo mara ngapi?
Nyingi sana.
Uliongozwa na ile kamba mara ngapi?
Mara nyingi.
Hebu shusha mkono. Zidi kumwaibisha shetani. Mimi napenda nikufundishe kitu kikae hapa. Roho Mtakatifu hana sura yake hapa duniani. Nitawatumia katika roho, atawaongoza. Akawekwa Roho Mtakatifu pembeni, watu wakaingia kwenye kamba. Unaomba mpaka hapa, unaacha. Roho Mtakatifu hana kipimo.
Amen.
Tunaomba katika roho, tukaja katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamepona?
Wengi.
Sasa kwa nini useme Yesu haonekani? Umejua shida eh? Eh? Atakupeleka mbinguni au atakupeleka jehanamu?
Yana.
Ndio ameshika watu wengi kupeleka jehanamu. Nawaambia wataimba hivyo kutumia jina la Yesu hivyo hivyo, watacheza, lakini iko something ndani. Sasa mmeijua eh?
Amen.
Na wewe waambie watu ukweli.
Amen.
Kuna chakula kikubwa kutoka kwa Mungu, iko lulu hapa.
Amen.
Ni namna gani watakubishia? Hawana namna. Muonyeshe msomi yoyote, muulize hii namna gani, atasikia kudedi. Uongo?
Kweli.
Lakini watoto wadogo Mungu amewapa. Sawa?
Amen.
Kaingia roho msaidizi huyo wa shetani, kaeka kengele king, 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 king. Kwa hiyo mtu mpaka asikie ndo anaamka kama anaenda darasa la pili. Roho msaidizi wa Mungu anakaa hapo, unasikia tu nenda kanisani sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naelewa watoto wa Mungu.
Amen.
Roho msaidizi huyo wa shetani kapindisha, ameokoka.
Batizwa kwenye kisima, si maji mengi, naambiwa tele, hayatembei. Msaidizi wa shetani, wote mnakwenda shetani. Sasa angalia watu walipopotea. Na Yesu sasa anarudi. Nilikuwa nasema na Mungu nikiwa Canada, ananiambia Hebron, I'm coming back. Mwanangu anarudi. Hata nyie mlioko hapa watumishi, ninawaambia mtaulizwa kila mmoja umefanya nini ile siku ya mwisho. Tarumbeta itakapolia ndio unakwenda mbinguni, lakini utakutana, utaulizwa ulifanya kazi gani? Niliogopa sana. Haikuanza kwangu. Kina Elia pia waliulizwa mbinguni, kina Musa waliulizwa pia mbinguni, alafu utalipwa taji yako. Kwa hiyo kazi bado bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wanyonge, mkisikia hivyo, umewashuhudia watu wangapi umewaleta kwa Yesu? Umefunga kwa ajili ya kuomba, ni utumishi huo jamani. Haleluya.
Amen.
Sawa sawa. Sasa tuna kazi ya kuondoa kwanza roho msaidizi wa shetani. Mangapi ulimwambia?
Mengi.
Mbona usilie bwana? Inauma. Ah, basi bwana kwa sisemaji. Nitasema tu.
Amen.
Sasa si unapona?
Amen.
Taambiwa hivi, msaidizi kwa jina la Baba. Yaani mpaka naona aibu kumfanya Mungu hivyo. Kama jumlisha. Sasa huo msalaba si mateso, si laana. Kwa Mungu wa mateso na mwana wa Mungu wa laana na mwana wa laana na Roho Mtakatifu wa laana. Ndio maana yake uende hivyo, na unasema iwe hivyo. Kwa kinywa mtu ukiri upokea kitu. Ni kama mtu unasema hivyo, unamwambia mtu nitakuoa, alafu umuoe, wewe utadaiwa. Au mwanamke anasema wewe ni wewe tu utanioa, yani kumbe umempanga, utadaiwa. Kinywa kimekiri tu.
Amen.
Nimetoa mfano huo ili mpate kuelewa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu niombee. Umeshamwambia msaidizi wa shetani mara ngapi kuhusu unataka mume wewe? Akajua una kiu hiyo, akafunga. Si ulienda mwenyewe? Wakati ninaomba, napambana na shetani kwenye ulimwengu wa roho, nimelala. Nasikia ananiambia, walileta wenyewe, walisema wenyewe. Niko kwenye ndege, kwa sababu wananisikia nini? Nikanyamaza. Kapitishwa usingizi kama na koroma. Lakini wanaona mimi nimelala. Nikikuombea wewe, nikiombea kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umemwambia mangapi roho mchafu? Sasa leo ufute mkataba na yeye ili
Amen.
simama. Haleluya.
Amen.
Mungu mkuu mwenye uweza na mamlaka, siyefananishwa na kitu. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa kutuma msaidizi wako kuokoa watoto wako na kutuongoza. Hata sasa anasema kweli na kwenda kuyaondoa yale yote ya msaidizi wa shetani ambao waliongoza watoto wa Mungu na kuwateka. Nasema leo wakaondoke. Nafasi yako Roho Mtakatifu, Mungu mwenye wivu, ukajae kabisa ndani ya miili yao na mioyo yao katika jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega,
Mwabudu Bwana Kwa kujua na kutokujua, ikiwapo na dhambi ya kuongozwa msaidizi wa shetani, ninamkataa kwa jina la Yesu.
na kutokujua, ikiwamo na dhambi ya kuongozwa na msaidizi wa shetani, ninamkataa kwa jina la Yesu. Aachilie vitu vyangu, aachilie baraka zangu na vitu vyote niliposhiriki kwenye madhabahu hizo kwa jina lake.
Aachilie vitu vyangu, aachilie baraka zangu na vitu vyote nilivyoshiriki kwenye madhabahu hizo kwa jina lake.
Bwana Yesu, naomba niondolee.
Bwana Yesu, naomba uniondolee, na siku ya leo Mtakatifu ajae ndani yangu katika jina la Yesu, nikajazwe katika jina la Yesu, na jina langu liandikwe mbinguni.
Na siku ya leo Roho Mtakatifu ajae ndani yangu katika jina la Yesu, nikajazwe katika jina la Yesu, na jina langu liandikwe mbinguni na wewe Roho Mtakatifu.
Wewe Roho Mtakatifu.
Amen. Naomba ukae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba wagonjwa tufanye haraka, dakika mbili tatu, mgonjwa tu, hapo tunakuja kwenye mambo mengine. Kifua kinachobana, pokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu,
Nguvu za giza ndani yako ondoka kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu,
Unayening'inizwa juu ya mti na wachawi, pokea uponyaji wako.
moto wa Roho Mtakatifu,
Kisukari, presha, ninaamuru kiondoke katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu wa Nazareti,
Uliyepandiwa magonjwa kama mbegu ikaota ndani yako, ninaikausha kwa jina la Yesu.
potea kwa jina la Yesu,
Pepo ukimwi ondoka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu wa Nazareti,
Pepo msaidizi wa shetani ondoka kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Wanaowaloga ninawateketeza katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Nikishakuwekea mkono, weka kae, Mungu amekufungua. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu,
Vizuizi vyote vilivyokuwekewa ili usifunguliwe na naviondoa kwa damu ya Yesu.
moto wa Roho Mtakatifu,
Mnaohitaji watoto mkapate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
jina la Yesu,
Na kutamkia uzima.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Pokea uzima katika jina la Yesu. Nyota zenu na nafsi zilizochukuliwa na rejesha kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu wa Nazareti,
Pokea uponyaji kwenye ngozi yako.
kwa jina la Yesu,
Majini mnaotembea na kula damu ya chia, wachia kwenye mwili wake.
potea kwa
Majini, huu mwili sio wa kwenu katika jina la Yesu.
jina la Yesu wa Nazareti,
Ninaukomboa na kuusafisha. Kauka kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu wa Nazareti,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kila nguvu kizuizi ndani yako ninaiondoa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Simletee mtu jamani. Nyosha mkono niangalie. Ninaangusha ngome chini
kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu,
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Yesu anaponya.
kwa damu ya Yesu,
Dokta asiye na kiwango mwisho wake, pokea uponyaji.
kwa jina la Yesu,
Walipozuia usipate mtoto, pokea kwa jina la Yesu.
kwa moto wa Roho Mtakatifu,
Ninalipua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu,
Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Na kutamkia uponyaji kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Mbavu, mifupa, mapafu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu wa Nazareti,
Nguvu za giza na amuru kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Roho za hofu na lipua kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu,
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Asante Bwana Yesu. Uwe mzima, uwe mzima.
kwa damu ya Yesu.
Niangalie.
Tosha kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Toa ugonjwa.
Jina la Yesu, kwa moto.
Toa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uwe mzima. Roho wa magonjwa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na walipa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Upanga ukushukie juu ya kichwa. 1, 2, 3, kaa.
Kwa jina la Yesu.
Navunja miguu na kamua na kamua na kushusha chini, kushusha na pinda miguu, pinda pinda.
Kwa jina la Yesu.
We mganga na kuvunja huu mkono. Upinde hivi ugeukie nyuma.
Kwa jina la Yesu.
Mnayetesa watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa damu ya Yesu.
Ondoa hii, ondoa. Naomba anointing. Baba ninasogea, Baba ninasogea, tia mikono yako. Uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo, lakini nitakapokugusa wakati nakuombea Roho Mtakatifu utapokea kila kitu. Haleluya.
Amen.
Kama si ndio wakati wa kujazwa sasa.
Amen.
Kama ulikuwa huwezi kuosha
Amen.
hii, unaomba unasikia usingizi, kuna vibalansi vya jamaa, umeelewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaona una mashaka mashaka, ujue Roho Mtakatifu ameondoka. Unatakiwa usiwe na mashaka, ujiamini, si kwa akili zako, yeye Roho akuwezeshe.
Amen. Amen.
Mimi sina mabalansi ya roho msaidizi wa shetani, umesikia?
Amen.
Nawe sitaki akae huko. Ningekufundisha mwaka juzi ungesema hii sasa tunaenda hatua kwa hatua, klasi 1 vidudu mmekuwa. Mnaelewa sasa eh?
Amen.
Sasa utajiri utaacha kufunga eh? Eti kwa hayo uliyofundishwa, shetani akitaka kuchezea uchumi wako atashindwa. Penina, Festo atashindwa.
Hatashindwa.
Mtabaki wengine mnaanza kununiana, huyu vipi huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi itapita. Kuna roho iko kwenye nyumba za watu baadhi, lakini naona ni kama nyingi. Pesa inapoisha tu amani inaondoka ndani ya nyumba. Uongo?
Kweli
Amani inafanyaje?
inaondoka.
Kama ni mama baba ameishiwa hela, aanza kununa, ongei. Uongo.
Kweli
Umejua siri kwake? Mchafu huyo, si ndio?
ndio.
Najua nyie mtaki kuchukiana bwana, mpendane sawa sawa.
Amen.
Yupo aliyewatengenezea kimambo, tunamshughulikia.
Amen.
Tunafanyaje?
Namshughulikia.
Wengine wamesema wamewekewa Roho Mtakatifu kwa kuwashwa makofi. Imekuwa adhabu tena. Badala ya kupokea kwa furaha unapokea kwa kibano. Msaidizi wa shetani huyo atakutumikisha. Utasoma Biblia, utaomba, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaombea kazi ya shetani. Tusimame. Tusimame sasa. Jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya kundi hili. Ninasimama mahali palipobomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, nakuomba ukajae ndani yao haswa kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, waliozikwa warejeshwe. Njoo!
Kwa jina la Yesu.
Uliyefungwa na kamba za shetani na minyororo, ninaifungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yako yaliyoruka yakatakasike.
Kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, kaendelea kufanya kazi hiyo katika jina la Yesu, amen.
Asifiwe. Utapokea. Ningeweza nikasema hivi upokee ukapokea, lakini nataka hata kama una imani mimi nikuguse upokee.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Biblia inasema tawatia nguvu watu wasio na imani. Sasa umeelewa? Maombi yako mengi uliombaga fix. Mungu ajibu, Mungu asikii. Au sio mzee? Au sio mama? Azia atasikia, lakini usirudi huko tena kwenye hizo. Tupa. Nisikia? Hata malaika Mikaeli hafai kumuomba. Hajatumwa yeye. Tuwe na discipline kwa Mwenyezi Mungu. Tufuate kile cha Bwana Yesu.
Amen.
Tusiseme ni Wakristo lakini wanafiki, hatumtii Bwana Yesu. Eh? Au sio?
Kweli.
Unaenda kuzimu. Usiku kucha nimelala. Lakini usingizi umekatika. Naona shetani anafungua mdomo hivi. Anajua nakuja kufundisha nini leo. Na mimi nikamwambia, anataka nimeze hamwezi mtu hapa.
Amen.
Umesikia? Yaani ni pigo kubwa leo, pigo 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 pigo.
Amen.
Wengine wanasema utanitambuaje kama nimeokoka? Unaweza kuwa umeokoka lakini unaongozwa na roho msaidizi wa shetani. Naomba mafuta. Roho shuka tena. Baba Mungu, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu kajae kwa ajili ya watoto wako, ukaombe, naenda kuweka alama juu yao na kuondoa nguvu zote katika jina la Yesu. Wainue. Roho shuka, Roho shuka. Jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Shuka. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, ujazwe katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea ujazo zaidi katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ndani ya kanisa. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Ndani ya kanisa lako. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, pokea Roho Mtakatifu. Pokea. Asante Bwana Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu akuongoze. Asante Bwana Yesu. Damu ya Yesu Kristo Nazareti. Juu. Ninaamuru nguvu zako. Asante kwa mbingu kufunguka. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu endelea kujaa ndani ya watoto wako. Kila mmoja endelee kuomba na kumshukuru kwa Bwana Yesu anavyojua. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninaachilia moto ndani yako sasa wa Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Endelea kumuomba hapo, kumshukuru. Usikae kimya. Ndio unaanza moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea kuomba, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Nyosha mikono tu. Baba, ninakushukuru kwa kuwasafisha na kuwatakasa, nami ninaachia moto wako kumtesa aliyofunga miguu. Vunja roho mchafu aliyewatesa, huyu msaidizi mchafu wa shetani, ninamlipua, ninamlipua kwa moto wa Enoko, kwa moto wa Eliya, kwa neno la Mungu. Mioyo yenu ni hekalu la Mungu. Sasa Roho Mtakatifu ndio aishi, sio aishi tena msaidizi mchafu. Potea, potea kwenye nyumba zao, potea kwenye baraka zao, potea kwenye uchumi wao, potea kwenye madhabahu hii, potea kwenye elimu za watoto wa Mungu. Msaidizi wa shetani aondoke katika ndoa yako.
Kwa damu ya Yesu.
Roho ya shida iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kufilisika na magomvi iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kukwama iondoke.
Kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Malango ya kuzimu ninawaambia kimya juu ya watoto wanaotaka kukutoa kafara, nimesema kimya.
Kwa damu ya Yesu.
Wanaosimama mbele yako mimi ninawaangusha sasa,
Jina la Yesu wa Nazareti.
kwa majina yao ninawaangusha.
Kwa damu ya Yesu.
Kuna watu mambo yao yanacheleweshwa, kuna roho ya kuchelewesha. Wewe roho, ondoka kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ondoka, ondoka wewe roho ya kuchelewesha,
Kwa jina la Yesu.
ondoka roho ya kuchelewesha watoto wasibebe mimba, wasifunge ndoa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa moto.
Ondoka roho ya kuchelewesha, kuchelewesha miujiza yao, ondoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Huna la kushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Ninawafutia mashtaka wote katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Roho ya kuchelewesha cheo chako ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kiburi kilicho ndani yako cha kukufanya usifanikiwe na kuondoa.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kujinyanyua ninaiondoa kwa damu ya Yesu.
Kwa Roho Mtakatifu.
Mambo yote aliyokutengenezea akakuharibia maisha yako ni roho mchafu, ondoka.
Kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Ninawafarakanisha na msaidizi wa shetani
Kwa jina la Yesu.
na kazi zake na mambo yake yote.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Endelea kunyosha mikono. Vibali vyenu naamuru baraka za kimataifa, potea,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
potea, pokea tena,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
pokea baraka za kukaa na wafalme, baraka za kushika pesa kirahisi,
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu wa Nazareti.
baraka za mifugo na mashamba pokea, za magari pokea.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu.
Wewe roho mchafu, wako watu walienda kutafuta mali kwa waganga. Sasa hiyo mikataba inasumbua na Mungu anataka watajirike. Sasa ni wewe mwenyewe useme sitaki. Ukumbuke ndio unaopambana nao. Wanasema nina uhalali. Wanasema nina uhalali. Wanasema wana uhalali. Lakini ulikuwa hujui. Sasa umejua na umesamehewa. Mambo ya kuongozwa na roho msaidizi, hutaki wokovu, kataa. Watu wote ambao hawataki kuokoka wanaongozwa na msaidizi wa shetani. Kuhakikisha kwamba watakwenda jehanamu, lazima wavunwe wakwende mbinguni.
Amen.
Au sio?
Amen.
Nyosha mikono. Baba, ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu. Ninaweka watoto wako mikononi mwako. Neema yako ikae juu yao, wala wasitumikishwe tena. Roho Mtakatifu uishi mpaka kwenye nyumba zao, waongoze Katika kazi za kufanikiwa uwaongoze. Wengine walikuwa wakifanya kazi ambazo ni za hasara, miradi ya hasara, plani za hasara, sasa mkafanikiwe. Kiongozi wao alikuwa amechanganyika. Huyu mchafu ninamchoma moto, mawazo mabaya nimeyachoma moto, kwa damu ya Yesu nimeyachoma moto, na yasikuongoze tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu
Lina shida.
wa Nazareti.
Na kuna mwingine figo yake inaliwa, ina wadudu huku ndani mpaka ili limebadilika rangi. Pokea uponyaji wako.
Yesu wa Nazareti.
Ugonjwa waliokutumia ili ufe hautakufa.
Kwa jina la Yesu.
Na mwingine fahamu zake huku nyuma zimeshikiliwa akili zake. Funguka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unatembelewa, umefungwa na mabuibui, maisha yako unaona ni yamezibwa zibwa, pepo buibui ondoka kwa damu ya Yesu. Endelea kunyosha. Kuna mtu mwingine mkono wake kiganja kinakuwa kizito sana, ni jini limekaa hapo, mkono wake umechukuliwa. Pokea uponyaji wako. Mkono wako urudi haraka
Kwa jina la Yesu.
haraka
Kwa jina la Yesu.
haraka
Kwa jina
haraka.
la Yesu.
Pua yenye jipu, pokea uponyaji
Yesu
Uliyevalishwa magunia, uliyevalishwa maisha yaliyochakaa, pokea uponyaji.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Kuna mwingine ameibiwa tumbo lake la kizazi akabadilishiwa kizazi rejea.
Jina la Yesu.
Naomba mfano wake akitokea huko mtu mlete haraka, kizazi chake kije haraka.
Kwa damu ya Yesu.
Ulishika kizazi chake ninakupiga kwa damu ya Yesu.
Kwa
Na kuna mwanaume ambaye viungo vyake vimechukuliwa, nasema njoo rudisha.
Yesu wa Nazareti.
Na aliyeshikilia ninamkata kwa moto wa damu ya Yesu.
Kwa jina la
Na yule anayearisha usaa, pokea
Yesu wa Nazareti.
damu zisizokauka, pokea uponyaji.
Mtakatifu.
Hiyo roho iliyokuja kufunga usifunguliwe, ninaichoma. Kuna watu wanafunikwa kama kifuniko, hawaonekani. Hicho kifuniko nashusha kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Na aliyekufunika yeye akafunika.
Kwa damu ya Yesu.
Kuna watu wanatakiwa kununua magari ya abiria, lakini wanakuwa wanachelewa chelewa. Hiyo roho ondoka.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Kuna watu wako kule nyuma, watu wawili, pokea funguo za maduka yenu. Umepokea, iko mfukoni kwako, mambo yakanyoka huko.
Kwa jina la Yesu. Asante. Asante Yesu.
Kuna watu barua zao, kuna kazi wameomba miaka miwili, wengine miaka mitatu, nami nakwambia chukua sasa
Yesu wa Nazareti.
katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Yeye ni Mungu, akisema amesema.
Kwa jina la Yesu.
Yeye ni mkweli kupitia Roho Mtakatifu wake.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kuna wengine wamewekwa kwenye chungu, hicho chungu na kipasua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Roho iliyozoea kwamba shetani anatukuzwa, ninaifunja tu.
Spika.
Moto wa Mungu
Kuna mtu unatafuta mke lakini unakuwa unakataliwa na wanawake. Tubu, acha kiburi, acha kuona elimu yako haikusaidii. Shuka kwa Yesu, shuka kwa Yesu. Yesu amekuangalia tu, utaomba sana, sadaka yako nasikia inasema kwamba yeye mwenyewe anachagua, hataki sisi tufanye kazi. Tubu, pokea muujiza wako. Wewe ambaye majini yanakutembelea unawashwa sehemu za siri,
Yesu Kristo wa Nazareti.
ndoto za kufukuzwa unapata. Watu walikuwa wanakukimbiza, nasema pokea.
Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Na anaposema upokee uponyaji kule wanaipata fresh.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye majeraha moyoni mwako, majeraha nimeondoa.
Kwa jina la Yesu.
Uliopungukiwa vyakula upokee.
Asante Bwana Yesu.
Mavazi ya jaa, pesa ziwajaa.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Baba yenu mimi nina baraka hizo, kwa hiyo nawabariki sana.
Asante Yesu.
Nina mwaga damu ya Yesu. Kuna miili mingine inachapa, imechanjwa sana. Miili ioshwe kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Na uliogeshwa na waganga msafishwe,
Kwa damu ya Yesu.
msafishwe kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Mliounganishwa damu mkachanjiana, kama mtu amekufa wa ukoo wenu, na wewe ndio maana unakufa, uchumi unakufa, kazi unakufa, ndoa inakufa, zirejeshwe. Kuna watu majira yao yamefukiwa, miaka imefukiwa. Pokea majira yako,
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
pokea saa zako, pokea tarehe zako, pokea nguvu ya kutawala, pokea nguvu ya kumiliki.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Haisitoke katika maisha yako.
Jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu.
Kuna watu ndani ya kanisa hili hapa, siku zijazo si nyingi wataajiriwa katika Afrika Mashariki. Pokeeni.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante.
Sasa andika barua huko na wengine wameshaandika. Baba amesema good tayari.
Asante Yesu.
Watu walizoea tu watu wa waganga ndio wanapata kazi nzuri, ndio wanafanya miradi mizuri. Hapana, nyie pokea.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Wangapi wanataka biashara za juu na miradi mikubwa? Sema Bwana Yesu, ninafuta ile imani ya kusema kwamba nataka kidogo tu, hii inatosha.
Bwana Yesu, ile imani ya kusema kwamba nataka kidogo inatosha.
Nimekuachia Roho Mtakatifu.
Cha Roho Mtakatifu fanye ufunuaji.
Leo fanya ujuavyo. Pokea. Kuna watu wanataka kufukuzwa kazi, Mungu ameondoa, mtafukuzwa kazi katika kazi yenu, wala kupunguzwa.
Asante Bwana Yesu.
Upendeleo wa Mungu uzidi kuwainua.
Asante Bwana Yesu.
Upendeleo wa Mungu uzidi kuwatangulia.
Asante Bwana Yesu.
Madeni yenu mkalipe.
Asante Bwana Yesu.
Na kuna watu mlifukuzwa kazi au wengine walikataa msiendelee kazini, wakaendelea kuiba pesa kwa sababu nyinyi mlikuwa mnasema kweli. Mungu atafungua njia zenu na wale sasa wataibika. Ni kipindi chako kuaibika.
Asante Bwana Yesu.
Baba, ninaiombea Tanzania, namwombea John Magufuli, naombea mawaziri wote, naombea Zanzibar, naombea Arusha, wakuu wa mikoa, naombea usalama wa taifa, ninazungushia nchi damu ya Yesu, naombea Mushora, naombea Balaa, naombea nyumba zenu kwa jina la Yesu.
Asante. Asante. Jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu wa Nazareti.
Hakuna pepo litakalobaki la umasikini, la magonjwa, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Maombi yaende mpaka nyumbani mwenu, yakalete magari yenu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu wa Nazareti.
Anayesimama mbele yako, maombi ya nabii yakamkutana na yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la
Nimewainua juu.
Yesu.